Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea siku ya leo ni kuhusiana na CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, mwanamama Barbara Gonzalez kuwafanyia umafia RS Berkane waliopo katika nchi ya Morocco. Ikumbukwe katika siku za nyuma hapo tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba waliweza kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie katika nchi ya Nigeria. Kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa ufupi kabisa ifahamike, klabu ya soka ya Simba Sports Club imefanikiwa kuondoka na alama moja katika nchi ya Nigeria katika mchezo ambao uliweza kumalizika kwa suluhu ya goli 1-1, ambapo klabu ya soka Simba tuweza kushuhudia goli lao lilifungwa na mchezaji mtukutu Super BM3 Bernard Morrison. Lakini ikumbukwe wakati mchezo huo unaendelea kati ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya USGN, CEO ama mtendaji mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba hakuweza kuwa sehemu ya mchezo huo, na moja kwa moja aliweza kusafiri mapema kuelekea katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kwenda kuandaa mazingira eneo ambalo klabu ya soka ya Simba itakwenda kufikia, kwa sababu ifahamike ni safari ndefu kutoka katika nchi ya Niger kuelekea katika nchi ya Morocco, kwa sababu siku ya leo kikosi cha timu ya soka ya Simba kitaondoka katika nchi ya Niger na kitaelekea katika nchi ya Uturuki, watakwenda kulala kule. Ni kwa ufupi tu ni kwamba klabu ya soka ya Simba watakwenda kulala katika nchi ya Uturuki, ambapo nchi ya Uturuki anapatikana Itugube, moja waigizaji movie wakubwa sana katika nchi ya Uturuki. Atakwenda kulala nchi moja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Ozil ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Fenerbahce. Tuachane na utani kidogo, turudi kwa lile jambo letu la msingi, ni kwamba kikosi cha Simba kitaelekea kulala katika nchi ya Uturuki na mara baada ya hapo kitaelekea katika nchi ya Morocco na kituo kitakuwa ni Morocco pale kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane inaonolewa na Florent Ibenge. Ikumbukwe Morocco imepakana na Hispania, Morocco imepakana na Tunisia, bila kuwasahau Algeria, bila kusahau kwa upande mwingine Morocco hiyo hiyo tunaiongelea ni miongoni mwa timu ambayo inatoa wachezaji wengi wazuri sana. Kwa hiyo Simba watakwenda kukutana na timu ambayo kwa upande mwingine RS Berkane ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri katika msimamo wa kundi D. Wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo miwili. Kwa upande mwingine RS Berkane wana pointi 3. Mchezo wa kwanza walishinda bao 5 wakiwa nyumbani, na Simba wanakwenda kucheza mchezo dhidi ya RS Berkane ambayo imetoka kujeruhiwa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka ya Simba watakwenda wakiwa na tahadhari zote, kwa sababu RS Berkane nao pia wakiwa katika uwanja wa nyumbani wanakuwa wakali sana. Ifahamike Barbara ameweza kusema kwamba kila kitu kipo tayari katika nchi ya Morocco. CEO wa Simba Barbara Gonzalez ambaye tayari yuko nchini Morocco amesema mambo yako sawa ili kuhakikisha timu inaenda kufanya vizuri katika mchezo utakaofanyika tarehe 27 majira ya saa 4 kwa saa za Kitanzania, saa 4 usiku. Kwa sababu gani? Nchi ya Morocco tunapishana nao masaa mengi. Kwa hiyo Barbara amefafanua kuwa wamefanya uchunguzi na tayari wamekamilisha suala la usafiri, ambapo Simba watakapotua airport basi wataweza kupata usafiri mzuri mpaka katika sehemu ambayo watakwenda kufikia hotelini. Bila kusahau Barbara ameweza kufanya maandalizi ya msosi mzuri ambao wachezaji wa Simba watakwenda kuutumia. Bila kusahau kwa upande mwingine mwanamama Barbara Gonzalez ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia sana soka la Kimoroko. Kwa upande mwingine huenda akaenda kuchukua data kwa kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Simba wa FAR Rabat. Hapa tukienda kumuongelea Steve Vandenbroeck ambaye anakifundisha kikosi cha timu ya FAR Rabat iliyopo kule nchini Morocco. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wanaiendea klabu ya soka ya RS Berkane kimafia zaidi, kwa sababu ukiangalia mwanamama Barbara Aliweza kuwasili Morocco, huku kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kikiwa katika nchi ya Benin, ambapo Benin walikuwa wakicheza mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ambao wanatokea Ivory Coast, lakini kutokana na changamoto za viwanja ASEC Mimosas michezo yao wote watachezea katika nchi ya Benin. Kwa hiyo kwa upande mwingine ndio hivyo, mwanamama Barbara ameweza kuiwahi kule, kwa sababu ukiangalia Simba mpaka sasa hajapoteza mchezo wote na RS Berkane atakwenda kuutumia uwanja wake wa nyumbani, lakini CEO ameweza kwenda kutengeneza mazingira mazuri. Bwana, kama unakubaliana kazi ambazo zinafanywa na CEO Barbara Gonzalez, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa, kisha tuambie kwa upande wako ndani eneo la comment unamkubali Barbara kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.